Ripoti mpya imeonyesha zaidi ya wanajeshi 100,000 wameshtakiwa chini ya sheria za Ukraini za kutoroka katika kambi ya jeshi tangu vita kati ya Urusi na Ukraini. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka nchini Ukraini, kutoroka huko kunasababishwa na njaa inayoikabili jeshi la Ukraini na wafanyakazi wanaohitajika sana, wakati ambapo hatua hiyo inatajwa kama ni chanzo cha kulemaza mipango yake ya vita katika wakati huu muhimu kwenye vita vyake na Urusi. Mwendesha mashtaka huyo amesema hatua hiyo inajili wakati jeshi likikabiliwa na kila uhaba unaowezekana, ambapo makumi ya maelfu ya wanajeshi wa Ukraine waliochoka na kutoroka wameondoka kwenye nafasi za mapigano na mstari wa mbele ili kutokutambulika tena. Wanasheria na maafisa wa Ukraine, vikosi vyote vimeacha kazi zao na kuacha safu za ulinzi zikiwa hatarini na kuharakisha upoteaji wa maeneo, hiyo ikiwa ni kulingana na makamanda wa jeshi na wanajeshi wa Ukraine. Taarifa kutoka Euronews inasema maafisa wengine wamechukua likizo ya matibabu na hawarudi tena, ambapo wamekuwa wakiandamwa na kiwewe cha vita na wamevunjwa moyo na matazamio mabaya ya ushindi, huku wengine wakikabiliwa na kugombana na makamanda na kukataa kutekeleza maagizo, wakati mwingine katikati ya mapigano na mashambulizi makali. Euronews imesema kwamba yote hayo yamejili wakati ambao Moscow pia imekuwa ikishughulika na kutoroka kwa wanajeshi wa Ukraini wanaokwenda katika kambi yake, ambapo wameweka wazi matatizo yaliyojikita mizizi katika jeshi lao na jinsi Kiev inasimamia vita kutoka kwa uhamasishaji mbovu hadi kuzidisha na kugawanya vitengo vya mstari wa mbele. Hatua hiyo inakuja huku Marekani ikiitaka Ukraini kuandaa wanajeshi zaidi na kuruhusu kuandikishwa kwa wale walio na umri chini ya miaka 18. Ripoti hiyo inaonyesha takribani nusu yao wamekwenda katika upande wa Urusi katika mwaka jana pekee, baada ya Kiev kuzindua msukumo wa uhamasishaji mkali na wenye utata ambao maafisa wa serikali na makamanda wa kijeshi wanakiri umeshindwa kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, hiyo inatajwa kuwa ni idadi kubwa kutokana na ukweli kwamba kulikuwa na takribani wanajeshi 300,000 wa Ukraini walioshiriki vita kabla ya harakati za uhamasishaji kuanza, wakati ambao idadi halisi ya watoro inaweza kuwa kubwa zaidi. Mbunge mmoja aliye na ujuzi wa masuala ya kijeshi alikadiria kuwa inaweza kufikia 200,000. Wanajeshi wengi hata hivyo wanakadiriwa kutokurudi baada ya kupewa likizo ya matibabu, wakisema kwamba wamechoshwa na uthabiti wa vita ambapo wamejeruhiwa kisaikolojia na kimwili. Yote hayo yanajiri wakati wachambuzi wanasema kwamba Ukraini inakabiliwa na shinikizo kubwa katika mstari wake wa mbele wa takribani kilomita 1000. Katika ripoti yake hivi punde, taasisi yenye makao yake mjini Washington, taasisi ya uchunguzi wa vita, ilisema Jumamosi kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vimesonga mbele hivi karibuni karibu na Kupianski huko Toretsk na karibu na Pokrovsk na Velivska Novoselka, njia muhimu ya usafirishaji kwa jeshi la Ukraini. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraini lilitangaza Jumamosi kwamba kulikuwa na mashambulizi 10 ya ndege zisizo na rubani za Urusi, ambapo 8 zilidunguliwa katika mikoa ya Kiev, Cherkasy, Kirovohrad, Dnipropetrovsk na Kherson. Katika hatua nyingine, wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kuwa ndege 11 za Ukraini zimedunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi hiyo. Meya wa Sochi Andrei Proskurin na mkuu wa eneo la Dagestan la Urusi Sergei Melikov, wote walioko kusini magharibi mwa Urusi, walisema kwamba ndege zisizo na rubani ziliharibiwa katika maeneo yao mara moja. Hata hivyo, hakuna majeruhi walioripotiwa. Mapema wiki hii, katibu mkuu mpya wa NATO Mark Rutte alisema kuwa muungano huo unahitaji kwenda mbali zaidi ili kuiunga mkono Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Hata hivyo, misaada ya kijeshi kwa Kiev na hatua za kumaliza vita zinatarajiwa kuwa ajenda kuu wakati mawaziri wa mambo ya nje na wanachama wa NATO watakapokutana mjini Brussels kwa mkutano wa siku mbili unaoanza Disemba 3. Ikumbuke kuwa yote hayo yanajili wakati siku ya Ijumaa rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alitangaza mabadiliko kadhaa kwa uongozi wa kijeshi, akisema kwamba mabadiliko katika usimamizi wa wafanyakazi yanahitajika ili kuboresha hali kwenye uwanja wa vita. Jenerali Mykhailo Drapatyi, ambaye aliongoza utetezi wa Kharkiv wakati wa mashambulizi mapya ya Urusi Dhidi ya mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraini mwaka huu. Aliteuliwa kuwa mkuu mpya wa vikosi vya ardhini vya Ukraini. Oleh Apostol aliteuliwa kuwa naibu kamanda, ambapo mkuu mpya anayehusika na kuboresha mafunzo ya kijeshi ndiye atakuwa yeye. Kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi pia alitangaza Ijumaa kwamba ataimarisha vitengo huko Donetsk, Pokrovsk na Kurakhove, na akiba ya ziada, risasi, silaha na zana za kijeshi zitahitajika zaidi.